Nchi yetu ni ya utawala wa sheria, kwa hiyo sheria itachukua mkondo wake. Lakini mimi nikupe pole, uwe mtulivu, mtegemee Mungu. Lakini viongozi wetu wote wakuu walisikitishwa sana walipoona kwenye mitandao, kwa sababu maelekezo yao ni kwamba lazima tupige vita unyanyasaji wa aina yoyote ile, haswa wa wanawake dhidi ya wanawake na unyanyasaji dhidi ya watoto. Yaani huo ndio mwelekeo wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Waziri Mkuu, na viongozi wote nchini. Na sisi, mimi nitumie fursa hii kusema kwamba jamii tuwajibike, kwa sababu kama iliyomtokea Jacqueline, yeye alikuwa na mpenzi wake, bwana yake au mume wake ndio aliyemfanyia matendo haya. Lakini katika nchi yetu hakuna mtu aliyeko juu ya sheria na hakuna mtu mwenye kibali cha kumnyanyasa au kumtesa mwenzake kwa namna yoyote ile. Ndio utaratibu wa nchi yetu. Na mimi nasema jamii kokote kule kwenye dalili na kuna mwelekeo, basi tupeane taarifa ili tuweze wakati mwingine kudhibiti na kuepusha madhara. Kwa hiyo niombe jamii tushirikiane, na haswa kwenye mkoa wetu wa Arusha. Kuna baadhi ya maeneo vitendo hivi vimeanza kuwa sugu. Mimi niseme yoyote yule serikali ambaye tutapata ushahidi au tutahisi anaelekea kwenye kunyanyasa, awe ni mwanamke, awe ni mtoto, awe ni mtu yoyote yule, hatutakuwa na mzaha na hilo. Hatutakuwa na mzaha na hilo. Na ndio maana tulisema ndani ya siku chache hizi, tulisema huyu bwana tutamtafuta mpaka tutampata. Sasa kuna maneno yanazunguka, sijui mwana CCM na nini. Wana CCM ni kama imani tu ya kidini au ya nini. Wana CCM hautoi kibali cha mtu kufanya uhalifu, hata kama sio mwana CCM, wala dhehebu, wala kabila, wala jinsia, wala hali ya mtu haitoi kibali cha kumdhuru mwenzako.
Lakini tukafanikiwa kumpata jana maeneo ya Himo akiwa amejificha, lakini inaonekana alijificha kwa mchungaji mmoja wa kanisa. Tuliweza kutrace sehemu alizokuwa anapitia na tunashukuru sana kwa ushirikiano tuliopata na mkoa wa Kilimanjaro. Tuliweza kumtia mbaroni mheshimiwa, na kama ulivyokuwa umetusisitizia kwamba tuhakikishe hili linakamilika kwa haraka sana. Labda nikuhakikishie tu mheshimiwa, kwa maelekezo yako, lakini tunatarajia kwamba kesho mara moja tulipeleke kwa mwanasheria wa serikali baada ya kukamilisha taratibu zingine ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa mheshimiwa. Niliona nitoe kwa ufupi tu yale maelekezo uliyotupatia na hatua ambazo tumezichukua mheshimiwa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi yuko mbaroni na hivi ninavyozungumza mahojiano ya kina yanaendelea mheshimiwa.
Naitwa Prosper Msofe, ni diwani wa kata Daraja Mbili. Kwanza moja ya kazi yangu ni kuangalia haki za watu katika kata ya Daraja Mbili. Tendo alilofanya mwanaume huyu, dada huyu aliyepigwa Jacqueline, ni jirani yangu, ni binti ambaye ninamfahamu. Na amefanyiwa kitendo cha kinyama cha kifedhuli kupitiliza. Mwanaume kama huyu aliyefanya hivi sijui ana ubinadamu gani. Huwezi kumpiga mtu kamng'oa meno na kumtoboa macho. Kwa hiyo tendo ile ni la kulaani na ni tendo baya mno sana sana sana. Ninashukuru serikali yangu, namshukuru Mama Samia amemtuma mkuu wa mkoa kuja kushuhudia tukio kama hili. Jambo hili liwe salamu kubwa kwa wanaume wote ambao wana mambo ya kihuni kama haya ya kufanya, na naomba kupitia mfano huu ili jambo likakome kabisa, hatua zichukuliwe za kisheria zinazostahiki ili mama huyu mwenyewe apate haki zake, lakini asiumie tena mwanamke mwingine kama huyu hapa Tanzania.
Kwa majina naitwa Pendo, ni mdogo wake Jackie. Tukio hili lilitokea siku ya Jumanne usiku na alipigwa na huyo mume wake. Alimpigia simu mama huo mida ya saa 7 sijui saa 6. Akasema njoo chukueni mzoga wenu hapa getini. Mama basi akaamka, akafungua geti na tukamkuta amemtupa hapo nje ya geti pamoja na mwanae. Ni mengi huwa mke wa mjomba wetu huwa ndo mara nyingi walikokuwa wakigombana hivyo huwa wanaitwa wanasuluhishwa. Lakini huwa ni mara nyingi sana huwa inatokea hivyo wanampiga. Maana hata kipindi mara mwisho alikuwa na mimba ya huyu mtoto mdogo, alimpiga.
Akawa anamletea dokta ndani.
Jina naitwa Emmanuel Kesi almaarufu kama Almando. Niko mtaa Daraja Mbili, kata ya Daraja Mbili. Mimi kama kijana kiukweli sikufurahishwa na jambo kama hili. Kwanza ni udhalilishaji kwa wanawake, hilo sio jambo la kufurahisha kabisa, si sawa kabisa kuchukua sheria mkononi.